Tumeweza kupoteza goli 4, nadhani ndio kwa mara ya kwanza kuweza kufungwa na tulistahili kuweza kupoteza kulingana na performance ya leo tuliyoionyesha. Hatukuwa wazuri kwenye zone ya midfield mpaka ile attacking, na kikubwa zaidi tuliweka game strategy tucheze low pressure na pressing iwe kubwa sana kwenye zone ya midfield na nyuma, na tuliweza kumaintain hiyo mpaka kwenye dakika 42 waliweza kupata bao. Baada ya half time tulilose concentration na hasa kwenye baadhi ya mianya hizi za wings, na waliweza kufunga magoli mawili ya cross na moja tukajifunga. Ni makosa ambayo yalitokea ambayo yaliyosababishia advantage wenzetu Yanga kuweza kupata goal. Lakini kikubwa Yanga leo walikuwa bora na sisi walistahili kupata huo ushindi, na tunaenda kujirekebisha wapi kwenye makosa na nini cha kufanya na nini kilichotokea. Tunapongeza Yanga kwa ushindi wa leo.
Asante mwalimu, na niwakaribisheni kwa maswali sasa. Yes.
Kocha, pengine ni eneo gani la Yanga ambalo nyinyi lilionekana kuwa tatizo kwenu na kuruhusu magoli haya?
Nadhani kama nilivyosema toka mwanzo, tulikuwa na game strategy ya kucheza low pressure kwenye defending na kufanya zile counter attack na kuziba mianya yote yale ile ya Yanga ambayo ni pasi fupi fupi na kutumia long ball nyuma ya defender au kwa ma wings ambao wana mbio, na tuliweza kufanya hivi na tulimaintain kama ulivyosikia mwanzo mpaka kwenye 45 tukafungwa goli moja, lakini kipindi cha pili tulilose concentration haswa kwenye swala zima la defending, na ndicho kilichotokea.
Swali la pili? Yes.
Wengi waliamini uwepo wa Waziri Junior katika safu yako ya ushambuliaji huenda ingewafanya Yanga wasije sana kwenye goli lako, lakini amekuja kuingia kwenye kipindi cha pili. Kitu gani hakikuwa sawa kwako mpaka kuingia?
Waziri Junior tumefanya naye mazoezi siku mbili, na kikubwa zaidi tuna mifumo mingi ambayo ni kuweza kucheza, na mpaka sasa hivi yeye kwenye 4-4-2 kwa kutumia striker wawili at least ameweza kuperform ndani ya muda mfupi, kwa sababu mchezaji akiwa mpya lazima kwanza apate zile movement za timu na mifumo mizima. Kwa hiyo uwezo ukamwanzisha moja kwa moja, hajakop na wenzie, japokuwa ana ubora na tunaona atatuweza kutusaidia kwa asilimia kubwa. Naomba tumpe muda, wakati wote tunaweza tukamtumia muda mrefu.
Swali la tatu na mwisho. Asante mwalimu.
Asante, nashukuru.